Kwa majina anaitwa Katias Heri Mbalamula, ni mgombea wa nafasi mtiania nafasi ya ubunge jimbo la Lulindi. Nimefanya kampeni kuanzia mwanzo mpaka mwisho na nimepata nafasi ya 4. Binafsi nasema kwamba kampeni imefanya vizuri, imeenda vizuri, na kitu kimoja ambacho nimekipenda ni kwamba tumetumia demokrasia tofauti na siku za nyuma ambapo uchaguzi huu ulikuwa ni watu wachache sana, wakilishi wa bunge peke, wajumbe peke yake, lakini sasa hivi ni mchanganyiko, maana kwamba unajumuisha na wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa. Unasimama na kujieleza, lakini mbele ya watu ambao au jamii ambao wanategemea kwenda kuihudumia. Kwa hiyo kwa ufupi, demokrasia imekuwa kubwa, imepanuka na watu wanafahamu nini maana ya hii kampeni ya kura za maoni, kwa sababu kila mtu anaeleza nafsi yake au kitu gani ambacho anacho kwa ajili ya kuhudumia jamii.
Kitaaluma wewe ni upo kwenye vitengo vya afya na umekuwa labda ni mwajiriwa wa serikali, labda sasa kwa nini umeamua kutoka huko ukaamua kuingia kwenye siasa?
Ni swali la msingi sana. Kwa ufupi, sisi watu wa afya ni watu wa jamii na nahudumia jamii. Mimi niko idara ya upasuaji, ni msimamizi wa vyombo vya upasuaji Temeko hospitali, magonjwa ya kibingwa pamoja na magonjwa ya dharura. Nimekuja kwa ajili ya kuhudumia jamii. Kule nahudumia jamii, lakini nimeshuka zaidi kwa jamii, zaidi kuwa karibu nao, niweze kutoa hii huduma kwa ukaribu na kujua changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza kusaidia jamii kwa upande wa afya, upande wa jimbo la Lulindi. Kipekee nimefurahi sana, nimejifunza vitu vingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Tunajua kuna watu wengi sana wanaweza kusema kwamba kwa nini watu wa afya wanaingia kwenye Chama cha Mapinduzi au kugombea nafasi ya siasa. Sisi ni watu wa jamii, tunaishi katika watu wa aina tofauti tofauti, na jamii ndio ambayo inatutegemea na ndio tunawahudumia kila siku. Kwa hiyo tumeshuka chini kwa jamii, kwenye jamii ili tuweze kuona zile changamoto zote walizokuwa nazo tuweze kupambana nazo kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo katika jamii. Asante sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Fani Matipula, ni mgombea wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Lulindi, ambayo nimeshiriki mchakato kati ya wale wagombea wa sita walioteuliwa na mimi nilikuwepo. Nashukuru Mungu amenijalia afya, tumemaliza campaign, lakini pia na uchaguzi wa kura za maoni umeisha salama. Wapo ilikuwa ni lazima tu mmoja aongoze tufuate na wengine, lakini mchakato kwa ujumla kwangu mimi naona umeenda vizuri. Kwa sasa tunachosubiri ni vikao vinavyoanza kuanzia kesho ili tupate sasa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ataenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu. Asanteni sana.
Nadhani unaweza ukapata nafasi.
Kwa sababu mpaka sasa bado, na hata kwenye maelezo ya chama ni kwamba hizi ni kura tu za maoni, sio kikao. Mkutano mkuu maalum unafanya kura za maoni ambao utakisaidia chama sasa kamati kuu kutoa mapendekezo na kuteua jina la mwisho. Kwa mimi ni imani yangu kwamba kwa sababu mchakato umeenda vizuri na mimi sio kwa kura nilizopata na chama atakavyoona, inawezekana nikateuliwa mimi, basi niko tayari kwa yote, kwa maana ya niko imara na niko mtiifu kwa ajili ya kupeperusha bendera ya CCM.
Jina naitwa Muntaza Muhidini Mnunduma. Tupo hapa katika ofisi ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya uteuzi au hatua ya awali ya uchaguzi wa wapiga kura, kura za maoni, wabunge na madiwani. Lakini pia tangia asubuhi tuko hapa, uchaguzi tumeufanya wa kura za maoni kwa uhuru na haki, bila pasi na masimango wala vurugu aina yoyote. Mpaka dakika hii nafikia muda huu wa saa 7 mpaka na nusu kufikia saa 8 kasoro, uchaguzi huu tumeumaliza kwa amani. Bado kutangazwa matokeo ya wagombea ambao watayatoa mawakala wao kuyaleta hapa nje, na sisi kama wapiga kura tunasubiri kusikiza matokeo yao, kisha baada ya hapo tuende kwenye shughuli zetu za kimsingi za kimaisha. Lakini tunashukuru pia viongozi wametusemea kwa amani, na sisi wenyewe wapiga kura tuko katika hali ya amani shwari kabisa, hapana matatizo aina yoyote. Kwa hali hii inaonekana kabisa Mama Samia Suluhu Hassan yuko katika msimamo bora na imara na madhubuti na chama chetu Chama cha Mapinduzi kuipeperusha bendera yetu, na wagombea watakao wamepatikana ni sahihi kabisa kutokana na sisi tulivyojipanga juu ya chama chetu. Asante sana.
Kwa jina mimi naitwa Thabit A. Thabit.
Ni mjumbe katika mkutano huu wa kuchagua watiania kwa nafasi ya wagombea udiwani na ubunge. Kwa nafasi niliyokuwa nayo mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa upande wa jumuiya ya wazazi ambayo inawakilisha kata ya Mkuti. Kifupi ni kwamba kabla ya kueleza taratibu ambazo zimeratibiwa, nianze na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na katibu wake kwa namna walivyoweza kuweka namna ya kuratibu hili zoezi kuanzia ngazi ya awali mpaka tunapokwenda taifani. Labda nikija katika eneo letu kwa kata yetu ya Mkuti, niseme kwamba zoezi limekwenda vizuri na haki na imani kwamba itakuwa imepatikana, kwa sababu taratibu zimeanza kujulikana kwanza baada ya kutambua majina yote ya wagombea yaliweza kutambulika, na baadaye tuliweza kuhakiki kwa kuita jina moja moja, pamoja kwamba kulikuwa na mwingiliano, nakuta mwingine anakuwa na nafasi mbili tatu, lakini alipewa uhuru wa kupiga kura kwa nafasi moja, kura moja tu kwa nafasi yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchakato kwa upande wa kata yetu ya Mkuti ndani ya chama umekwenda vizuri. Mchujo ulianza kufanyika tangu awali. Nafasi ya wagombea ilikuwa ni zaidi ya 7, lakini waliweza kuchuja tukabakishiwa nao watatu. Nafasi ya wabunge nao walikuwa zaidi ya 6, lakini waliweza kuchuja nao tukabakiwa 4. Ni imani yangu kwa kuwa wote wabunge kwa ngazi ya ubunge na udiwani ninawafahamu in and out. Itakuwa ndio mwisho kwa kata yetu, itakuwa ndio mwisho kuchukuliwa na upinzani, inarudi kwa wenye nchi. Kwa hayo niseme kwamba inatosha. Tuna imani kabisa tutaweza kupata viongozi thabiti kwa ajili ya maendeleo ya chama ndani ya kata yetu ya Mkuti.